Timu ya Gwasa FC ndio inaingia kuweza kupokea medali ya mshindi wa pili wa mashindano ya Ndondo Cup 2023 hapa siku ya leo, ambapo Ijumaa imekuwa kwao vibaya baada ya mikwaju ya penati kuamua ubingwa dhidi ya Mitumba. CFM tupo hapa, lakini pia tunaweza kupatia update zote kuhusiana na mitandao yetu ya kijamii. Endelea kukaa kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya habari zote za sport, lakini pia saa 1 kamili usiku kusikiliza C Sports ya 103.3 kwa ajili ya kupashana habari za ukweli na uhakika. Pale kama unavyotazama kwenye jukwaa kubwa kabisa la kuvalishana medali, wanavalishwa sasa hivi Gwasa ambao ni washindi wa pili wa mashindano haya ya Ndondo Cup 2023 jiji la Dodoma. Viongozi wa timu pamoja na wachezaji wakipanga mstari kwa ajili ya kwenda kuvalishwa medali ya mshindi wa pili. Gwasa FC wameshikilia nafasi ya pili 2023 Ndondo Cup finali hapa Dodoma, ambapo wanavalishwa medali kama unavyotazama. Hivi ndivyo mpira wa Tanzania unavyokuwa, hivi ndivyo mpira wa Ndondo Cup unavyozidi kutaradadi katika mikoa mbalimbali. Ilianzia huko Dar es Salaam na sasa hivi ipo huku Dodoma, na wanaendelea vizuri sana kwa kunyanyua vipaji na kuinua vipaji vya mikoani pamoja na sehemu mbalimbali. Licha ya kuanzia Dar es Salaam, lakini Dodoma napo wapo. CFM tupo hapa kuhakikisha tunakupatia matangazo moja kwa moja. Anthony Mavunde akisalimiana pamoja na Mwana FA kuweza kuwapatia Gwasa FC medali, na zoezi la kuwavalisha medali Gwasa FC linamalizika kama ifuatavyo.